Kumekuwa na taarifa nyingi ambazo zinahusu vyeti vya chanjo ya COVID-19. Wengine wanasema kuna vyeti ambavyo vinaweza vikatolewa feki, na leo mganga mkuu wa mkoa wa Dodoma Best Magoma anatueleza vyeti ambavyo vinagaiwa kwenye kituo hiki cha chanjo kilichopo hapa jijini Dodoma katika hospitali ya mkoa, na vyeti hivi ndivyo ambavyo leo wameweza kuvikabidhi kwa watu ambao wamefika hapa kwa ajili ya kupatiwa chanjo ya COVID-19. Wasafi Media inaripoti kutokea eneo hili la hospitali ya mkoa. Mimi ni askari wa On Air.
Mwanzoni tulianza na vyeti vile ambavyo vilikuwa vile vya kawaida, vile vya tuseme vile vya kawaida vya kuandika, ambavyo kimsingi vilikuwa vya awali, wakati kwa kunaendelea pia jitihada za kutoa vyeti katika mfumo, kwa sababu kwa dunia inakokwenda natakiwa vitu vingi viende katika mfumo wa kielektronikia. Kwa hiyo tulianza na vile vya awali wakati tukisubiri hivi vyeti vya mfumo wa kielektronikia viwe tayari, yani mfumo ukamilishe kutengenezwa. Ndio maana mwanzoni tuliwapa wengine vile vyeti ambavyo sio vya kimfumo, lakini lengo ilikuwa kwamba baada sasa ya mfumo wa kielektronikia kukamilika, tuwabadilishie, tuwape hivi vya kwenye mfumo. Kwa sababu vya kwenye mfumo ni vya kisasa zaidi na vina utambulisho maalum wa asili ambao utamfanya mtu, maana hivi vya kawaida mtu mwingine anaweza hata ni rahisi kuvitengeneza, lakini hivi vya kwenye mfumo vina namba za siri ambazo hata wewe mchanjaji huwezi kuiona, na kuna eneo ambalo ukiskani unaweza kujua huyu mtu kweli taarifa zake zipo na taarifa sahihi na kama amechanjwa. Kwa labda nitoe wito tu kwamba hata mtu yoyote asije akajidanganya kwamba anaweza akafoji hicho cheti cha sasa, kwa sababu kina utambulisho maalum ambao si rahisi na taarifa hizo zipo kwenye mfumo. Kwa hiyo hata ukitengeneza hakitaweza kusaidia chochote na wala haikusaidii chochote. Huduma hizi zinatolewa bila gharama, mwananchi hagharamii chochote kupata hizi huduma.
Napenda niwathibitishie Watanzania wenzangu kwamba kwa kweli leo nimekuja hapa nimechanja, lakini ndani ya dakika 45 nimeweza kupata huduma zote kikamilifu, na vile vile hapa nina nakala ya cheti ambayo kinaonekana. Kwa hiyo huduma ni nzuri Watanzania, wala msio na wasiwasi, njooni mjitokeze muweze kupata kinga. Naamini kabisa kwamba huduma hizi ni salama, na tukichanja wengi kwa kweli tutakuwa tunaliokoa taifa letu hii.
Naitwa Ali Hamadi Hamisi, mimi ni mkazi wa hapa Dodoma. Nilikuja kupata chanjo yangu ya COVID ya 19 tarehe 10 mwezi huu. Nikaambiwa kwamba zile nini kadi hazijakuwa tayari. Lakini leo kwa bahati nzuri sikuja kwa mwitiko wa kuja kuchukua kadi, nimekuja kwa ajili ya kuja kuangalia je, tayari. Lakini bahati nzuri nimefika hapa tayari, na ndani ya dakika 10 nimeshapata kadi yangu, naenda zangu nyumbani kupumzika. Kwa hiyo nawashauri wenzangu ambao bado hawajaja kuchanja waje, na hakuna matatizo yoyote. Kadi zipo, hazina usumbufu, zinapatikana bila tabu yoyote.